Waliowahi kuyafanya huku duniani. Lakini jambo la pili, wana atalaki, wanakukutana maiti. Lakini jambo la tatu, jambo kubwa ambalo la tatu wanalo, wana atazawuru, kutembeleana. Ndio maana Mtume anasema mwavishe maiti zenu sanda zilizokuwa nzuri. Ni hadithi sahihi. Wale watu kila kwamba hiyo hadithi fungu lake lipi sahihi? Wavisheni maiti zenu sanda zilizokuwa nzuri zenye nzuri, kwa sababu maiti huwa anatembeleana.
Ala Rasuli Muhammad.
Lakini hao maiti wanaotembeleana ni wapi? Ni wale ambao waliokufa kwa kuzingatia vitu viwili: mahusiano yake na Mungu yako vizuri, tuseme vitu vitatu. Mahusiano yake na watu pia yako vizuri, na mahusiano yake na nafsi yake yako vizuri.